Nimeenda nimemdunga mtu sindano. Hey, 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 hey. Nimemdunga sindano, huwezi kuamini. Nimemdunga sindano hapa. Ni wa ajabu. Atanyang'anywa cheti cha udaktari, atafuga mabata ambayo hata hamna kule nyumbani. Ni vizuri umfundishe kunyamaza. Yeye ni wakili. Umekajaza umbea, alafu unajifanya kusema kanisani. Unamwona huyu hapa ni wakili, eh? Atakuwa mwanasheria huyu. Wanasheria ni waficha siri. Na wewe umeanza kumpigia tumba ya umbea, alafu unatudanganya. Apostle amesema tukiri, atakuwa mwanasheria. Wanasheria hawawagi hivi ulivyomtengeneza. Unaanza kumtengeneza kabla hajaenda shule. Semeni amen kwa siri. Kabla hajaenda shule unamtengeneza kwanza. Bwana asifiwe. Baba anajenga kambea kake. Unakaona kasmati kana umbo kama katakuja kuwa kainsa, kumbe kambea. Sasa atakapokwenda shuleni kakiona tu hivi kanapeleka miguu zake, watakachinja. Hawatakaacha kama mke wako alivyokaacha, watakaua. Katakapokwenda university kanakutana watu kule ndani, kanaleta mambo ya kuleta. Wafunze watoto wako. Kumbukumbu 6 anasema wafunze watoto wako walalapo waketipo. Andika kwenye miimo, sio kukaa tu pale nyumbani unazungumza na mke wako, watoto wako pale. Mimi president wa Lioness namchukia, Pastor David namchukia, katibu wa kanisa namchukia, watoto wote wanakuwa hivyo. Wafundishe kukiri future, usiwafundishe chuki. Bwana asifiwe. Usiwafundishe watoto. Msichana alikuwa hapa nilivyoondoka, amesemaje? Wamefanyaje? Baba amesemaje? Mama amesemaje? Mlipokwenda njiani na mama alikutana na nani njiani? Msiwafunze watoto kuwa wambea, msiwafundishe watoto kuwa washirikina. Hawa watoto sio wa kwetu peke yetu, hawa ni watoto wa dunia. Kesho watoto, ngoja nikwambie, kuna vitu tunavifanya leo, alafu watoto watakapokuwa wakubwa tunawakabidhi kwenye shule, vyuo, kazini, maofisini. Lakini yale ambayo wazazi walifundisha, kwa mfano kuwa ufitini ni roho ambayo inaingizwa na wazazi kwa watoto, kuwa mfitini. Kwa hiyo katoto kanaachwa pale nyumbani, kanaambiwa dada akitoka uje uniambie. Ukitaka kulinda nyumba yako funga kamera, usimfundishe mtoto umbea. Mmechukia eh? Hey. Ukitaka kulinda nyumba yako funga kamera. Mama mlienda naye mlikula? Mlikula nini? Siulize mke wako. Unauliza mtoto mlikula nini? Ni alinunua hiyo chakula huyo mtoto? Alikuwa na nani meza ya pili? Nani? Sema nitakupa kitu, nitakupa pipi. Unakatengeneza kawe kambea. Eh? Sema. Alipigiwa simu? Aliongea ama alitoka akaenda kuongea mbali? Alienda kwenye maua akaongea. Ama aliongea hapo hapo? Na akiongea alicheka sana. Alikuwa anacheka sana. Walikuwa wanaitanaje wakati wanaongea? Walikuwa wanaitanaje? Sijui sweet, sijui ni. Nilienda fulani ameshona kitenge. Hiyo kitenge ameshona ni kama ina papo papo. Jamani, hiyo sijui kama itamtoaje huo mshono. Nyamaza avae, watu wajaji. Lakini kwa sababu mama yako alikufundisha umbea, baba yako alikufundisha unafiki, watakushika kwenye maboi, watachukua mito, watamkandamizia kwa pua hivi, watamshikilia hapo, wataki umbea, kwa sababu kama ni mwaka wa kwanza ameanza kutufitini hivi, je, mpaka mwaka wa 4 tutatoboa? Heri tu tumalizane naye hapa. Wanakasafoketi, wanakaua, unasikia kama fia hapo shuleni, unaenda kubeba. Tusiwafanye watoto kuwa wambea. Sawa wazazi? Fanyeni hata kwa siri hivi.